Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunyana waddin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Kitabu Dhihar, kitabu Dhihar katika kitabu Muntaqa al-Akhbari. Kitabu hiki kipo katika kurasa 550, lakini kwa vitabu vingine 518 na kwa vitabu vingine 610, 644. Na leo tunasoma kwa hapa kwangu hadithi nambari 3397, lakini kwa vitabu vingine hadithi nambari 3000, hadithi nambari 2883. Kitabu Dhihar. Tumesema kwamba dhihari maana yake ni mtu kusema, kumwambia mkewe anti alayya ka dhahri ummi, kumfananisha mkewe na mama yake kwa uharamu wa kuwa mtu huwezi kumuingilia mama, basi na yeye kwa hiyo anakusudia kwamba hatamuingilia mkewe. Na hilo lilikuwepo katika jahilia kabla hujaja Uislamu. Tukisema jahilia tunakusudia wakati wa ujinga, kabla ilmu ya dini haijaja na Uislamu haujaja. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hivyo katika jahilia, lakini katika jahilia ilikuwa mtu akifikia hadi ya kumwambia mkewe hivyo, akimfananisha mke na mama yake, basi mtalaka. Lakini talaka wenyewe haina rejea, haina rejea, ni adhabu kubwa sana. Yakatokea haya vile vile mpaka wakati ukaja Uislamu, mwanzo mwanzo wa Uislamu. Aus bin Samit radhiallahu anhu alitofautiana na mkewe binti Khawla binti Malik, bibi Khawla binti Malik bin Thalaba. Khawla binti Malik bin Thalaba alikuwa ni mke wa sahaba Bwana Mtume Aus bin Samit. Alikorishana naye, walitofautiana. Kwa hiyo akatoa maneno kama haya, wewe kwangu mimi ni kama vile mama yangu. Kwa hiyo akakataa kumuingilia. Sasa hali hii itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ndoa itakuwa sasa talaka, na talaka wenyewe imekuwa hakuna rejea. Mama huyu Bibi Khawla radhiallahu anha aliathirika sana, alisikitika sana sana, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhadithia jambo alilonifanyia mme wangu Aus bin Samit, kwamba amekusudia ndio basi kafanya dhihar, kwamba kanifananisha mimi na mama yake, na akalalamika kwamba Aus radhiallahu anhu amenioa mimi bado ni msichana mdogo, kanioa ni mdogo, kisha nikakaa naye nikazaa naye watoto wangu wote niliowazaa kwake yeye, mpaka leo imefikia umri huu, mimi nataka kutamka matamko haya ambayo yanasababisha talaka ya kuwa hakuna rejea, na mimi na watoto wadogo, nikisema wanangu hawa wabaki kwake yeye wataharibikiwa, watakuwa hawana utaratibu kwa sababu hawana kwa kuwalea. Na nikisema watoto hawa mbaki nao mimi, nikisema baki kwake, watoto watakosa utaratibu mzuri wa malezi, watakuwa hawana nidhamu za maisha kwa sababu hawana mama. Na nikisema niwalee mimi bila baba, watakufa na njaa, kwa sababu wao wanategemea baba ndio ambaye kwamba anasimamia malezi yao. Kwa hiyo akalalamika sana. Kwa hiyo Bwana Mtume swalla salam akakaa akamsikiza Bibi Khawla alivyolalamika. Bwana Mtume ikawa hana jibu, akamwambia ndio hivyo hivyo tena. Akakaa mama yule akalalamika sana sana, akalalamika, mwisho akamshtakia Allah azza shanu.
Ikashuka Suratul Mujadala ambayo ni sura ya 58 katika Qur'ani, au Suratul Mujadila, inafaa kuitwa Suratul Mujadala au Suratul Mujadila. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Ilishuka aya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta hukumu. Hakika Allah ameisikiliza kauli ya yule mwanamke ambaye alikuwa akijadiliana na wewe, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusikiliza kwa vipi? Kwamba Allah anamjibu yule mwanamke ambaye alikuwa anajadiliana na wewe kuhusu nini? Kuhusu mumewe, fi zauja, katika kadhia mumewe. Watashtaki ila Allah, na amlalamikia Allah, anashtaki kwa Allah kwamba hali aliyofikia ni mbaya sana aliyofanyiwa na mumewe. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anamthibitishia mtume wake kwamba Allah alikuwa akifuatilia maneno yenu, anayasikia na anajibu mazungumzo yenu mlikuwa mkijadiliana baina wewe mwanamke yule mwenye malalamiko. Inna Allaha sami'un basir. Ikashuka hukumu hapo kwamba baada hapo sasa kweli itakuwa hana haki ya mume kumsogelea tena mkewe anapomfananisha na mama yake, lakini si kwa utaratibu ule wa kwanza wa kwamba hakuna tena rejea na talaka. Hapa hakuna talaka, hapa ndoa iko pale pale, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akataja adabu atakaipata mwanamume aliyofanya haya. Maana ni haramu kufanya hivyo, ni haramu kumfananisha mke na mama, ni haramu. Kwa hiyo adabu aliyopewa kwamba atatoa kafara ya huru mtumwa mmoja, kama ana mtumwa, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain min qabli an yatamassa, analazimishwa afunge miezi miwili mfululizo, kuonyesha kosa hili ni kubwa sana. Kumfananisha mke na mama ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo analazimika kufunga miezi miwili mfululizo kabla hajamuingilia tena. Na ikiwa hawezi, faman lam yastati', ikiwa hawezi, badala yake fait'amu 60 miskina, itamlazima atoe chakula kafara ya kuwapa chakula maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli. Kisha Allah asema wa tilka hududullah, hiyo ni mipaka yake Allah kaiweka, haitakiwi mtu aje aikeuke. Hiyo mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka. Mazungumzo yanaendelea baadaye, tutakuta katika hadithi mbele kwamba yule bwana alipoambiwa kwamba watumwa, akasema sina mtumwa, nitamwacha huru mtumwa gani? Mimi sina mtumwa. Alipokuwa anaambiwa afunge miezi miwili mfululizo, pia ikashindikana. Mkewe akasema huyu ni mtu mzima hawezi kufunga, na hiyo funga ndio ilimfanya mpaka apate aingie katika kosa kama hili. Kwa hiyo badala yake nini? Akaambiwa atoe chakula cha watu maskini 60. Pia akalalamika kahana kitu, lakini akasaidiwa. Mbele katika hadithi chajaelezea haya ni masala ya dhihar, na dhihar inapatikana katika mambo kwanza baina ya mke na mume, lakini baadhi wanazuoni wanasema mpaka kauli ile inatoka kwa mume kumwambia mkewe kwamba mimi, wewe hutakuwa mke wangu, wewe kama mamangu. Kwa hiyo hapo ndoa itakuwa imesimama mpaka kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ya hivi sasa, ndoa itasimama mpaka alipe kafara, na kafara ndio hiyo tulitaja ambayo ni kubwa sana sana, kuonyesha ukubwa lile kosa wenyewe. Vipi utamfananisha mamako na mkeo bwana? Ni vitu tofauti. Unamchezea mama, unampaka unamfananisha na mkeo katika mambo ambayo hata hana haja. Hii inamaanisha kwamba atakiwa mazungumzo baina ya mke na mume yawe ya kulindwa sana, si kuliopoka ovyo ovyo tu, kusema maneno tu, kila maneno nataka kusema kumwambia mke. Kuna maneno mengine ya haramu kama hivyo, na watu wanakuwa wanaona Mama anaona kitu kidogo sana, mama namfananisha na mkeo bwana, jambo kubwa sana. Mimi bwana nikifanya hivi nilale na mama yangu. Maneno gani bwana? Kuna mtu akalala na mama yake? Uone wazi kama ni uongo. Kuna njia ya kusema ya uongo mpaka utumie kiapo ambacho ghairu sahihi, kiapo ambacho si cha sawa. Kwa hiyo kinyume chake ikiwa ni mke, je, mke yeye akisema hivyo, mimi na wewe mume wangu, mimi na wewe kama vile babako, nakuona kama mimi na wewe nakuona kama babangu, nini hukumu yake? Hapo imetokea khilafu baina za wanazuoni. Jamhuri ulama wale wengi wamesema kwamba bado haijakuwa dhihar. Dhihari mpaka awe mume anasema kumwambia mkewe, kwa sababu hivi ndivyo ilivyokuja ndani ya Qur'ani na katika hadithi zote. Lakini jamhuri vile vile wakakataa, wakasema haiwezekani kuwa ni dhihari kutokana na mke kumwambia mume hivyo, mimi na wewe nakuona kama babangu. Hapana. Lakini hiyo ni kauli jamhuri. Ama katika madhhabu Abu Ahmad rahmatullah alayhi, ambayo ndio kaitilia nguvu Sheikh al-Islam bin Taymiyyah kwamba pia ni dhihari, hii pia ni dhihari, lakini ni adhabu kubwa sana hiyo. Ikiwa kwa urahisi ukitoa hukumu kama hiyo itakuwa ndoa ngumu sana. Lakini pia haya masala yamu yazungumzwa pia, wanasema dhihari si mpaka awe ni mke katika ndoa, hata ikiwa katika twalaka, twalaka rejea pia ukisema hivyo itakuwa ni dhihari. Twalaka rejea pia ukishamrejea bado huruhusiwi kumwingilia mpaka utoe kafara. Si masala ya kuchezea. Na vile vile wakazungumzia kuhusu sasa ukubwa huu wa kosa hili linakuwa wakati unapomfananisha mkeo na mama tu, au unapomfananisha na yeyote katika maharim. Kwa mfano ukisema mimi wewe kwangu kama dadangu, nini hukumu yake? Hii imeleta ikhtilafu kubwa baina ya wanazuoni katika madhhabu. Katika kauli Imamu Shafi rahmatullah alayhi, ambayo ni kauli qadim, anasema hiyo bado haijakuwa ni dhahar, lakini walio wengi ndio jamhuri wanasema pia ni dhahari. Kwa hiyo masala khilafia. Jambo wanaokubaliana na kiasi ndio jamhuri wanasema hata hivyo pia huwezi kumwambia mkeo mimi nakuona wewe kama dadangu pia hiyo haikubaliki. Haya yote ni maneno ambayo yatakiwa mtu ajichunge chunge nayo katika ndoa. Ndoa si kitu cha kuchezea chezea. Wewe bana wewe na mke mkishakuwa umehamaki tu unaambia unavyotaka, hapana. Kadhalika ikija katika hali, je, hicho kilichoharamishwa ni kumwingilia tu mke baada ya kutamka matamko hayo, au hata kukaribiana naye kwa njia nyingine, kupigana pigana busu na mengineo. Wakakhtalifiana wanazuoni, Alimamu Abu Hanifa na Maliki na kauli moja katika Imamu Shafi na riwaya moja ya Ahmad, wakasema hata hivyo pia haijuzu, madhali ushapigwa marufuku usimkaribie, basi ni marufuku moja kwa moja. Lakini kauli adhhar inda Shafiia, katika madhhabi Imamu Shafi kuna kauli inaitwa kauli adhhar na maelezo mengi ya kifiqhi, na baadhi ya riwaya katika Malikia wakasema hapana, inajuzu katika habari hiyo, katika hali hiyo inajuzu. Kilichoharamishwa ni kule kumuingilia tu. Haya ni masala ya khilafu, lakini sisi tuna kaida tuliyozoea kuitumia hiyo, tusiache inapotokea masala na khilafu kubwa kama hivi. Tunasema al-akhdhu bilahwati mustahabu khuruj mal khilaf, ubora hivyo hivyo kupiga marufuku, hata kumkaribia kwa njia nyingine pia hairuhusiwi, si katika upande wa kumwingilia tu. Na vile vile ijulikane kafara hii ni juu ya dhima yake mume. Hata kama mume akifa, basi watoto watakaobaki itabidi walipe kafara. Kama ikiwa kwa mfano alimuingilia yule mke hakuwahi kutoa kafara ile katika mali ya mirathi ya baba, lazima itolewe sehemu Itolewe kafara ile iliyotajwa, kama ni itakuwa ni chakula kwa maskini tu, kufunga atafunga nani mwenyewe kishaondoka, na huyu mtumwa atampata wapi? Mwenyewe hayupo, atampata mtumwa? Haya mambo ambayo yamo katika hukumu utakayosoma hadithi ndefu itakayokuja katika dhihar. Lakini yote haya katika hikma, ndani yake mna hikma nyingi. Kwanza, katika hikma muhimu iliyomo hapa ni kwamba talaka ni uamuzi wa mwisho katika ndoa ya Muislamu, si jambo la kukimbilia tu haraka talaka. Nakumbuka kule nyuma tulisoma sisi kitabu Al-Ila, tukasema kwamba mtu kapiga marufuku kumkaribia mkewe kwa muda mwezi mmoja, lakini bado hajaachika, isipokuwa analazimika tu kwamba ikifika miezi minne arudi kwa mkewe, vinginevyo itabidi alazimishwe na nani, na kadhi, au kama kufuata ndio ndoa itavunjwa, lakini huko hakuna sababu ya kuvunja ndoa. Na tumesema vile vile nyuma kabisa kwamba miongoni mwa sababu za kutaka ndoa idumu ni kule kupatikana eda na kupatikana talaka rejea, yote kwamba ndoa iwe inaendelea. Lengo la kuoana baina ya mke na mume si kuachana. Kama ilikuwa unataka muachana, msingeoana tu kama mwanzo, si mlikuwa mko mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kuweka vigezo ambavyo mtamzuia mtu kufikiria sana swala la talaka. Hii ni hikma ya kwanza. Hikma nyingine ni kwamba mama si wa kuchezewa, huwezi kumfananisha katika hali mbaya kama hii. Umfananishe mkeo na mama kwa nini? Au dadako, jambo ambalo halifai. Na yatakiwa hiyo tahadhari katika mazungumzo baina ya mke na mume, hasa inapotokea hasira. Hasira baina ya nini? Baina ya mke na mume inapotokea ugomvi, hasira yatakiwa watu wajihifadhi naye sana. Pia unaona hapa, kwa mujibu wa maelezo tutakayoona baadaye katika hadithi, utaona kwamba kafara, yani ile adabu aliyopewa mume ni kubwa sana, na pia anapata madhambi, anapata madhambi kwa kosa alilofanya hivi. Hairuhusiwi Muislamu kufanya kitu kama hicho. Aendelee huyo, anapata madhambi na pia adhabu kubwa kama hiyo, kiasi ambiwa amwache huru. Kwa nini kwanza ikaambiwa adhabu ya kwanza ni kuacha huru mtumwa? Ikiwa hana mtumwa, kama wakati wa leo hakuna kitu watumwa, ikiwa hana mtumwa ndio inafuatia adhabu ya pili ya kufunga, kuonyesha hiyo pia funga ni kali. Kufunga siku miezi miwili, siku ngapi? Siku 60 hizo. Na kisha akiharibu funga moja siku moja, anaambiwa aanze upya. Kwa hiyo mwaka mzima anafunga tu, kila akikosea kidogo anaambiwa afunge tena. Kuonyesha kwamba hili ni kosa kubwa sana. Ama kutanguliza kwamba kwanza atoe mtumwa, kuonyesha kwamba Uislamu ulipokuja ukakuta vitu utumwa, ulipinga sana masala ya utumwa, ukaweka taratibu nzuri za kuwashaji watu waache huru watumwa wao, ili watu wote wawe huru. Hatakiwi mtumwa katika Uislamu, watakiwa watu wote wawe huru. Sasa twende katika hadithi hii tuliyosema, ambayo ni 3397 na ni ndefu. Zote hizi zinazungumzia masala mamoja tu, lakini inshallah tutamwomba Allah mpaka tumalize. An Salamata ibn Sakhr radhiyallahu anhu qala kuntu mra'an utitu min jima'i nisai ma lam yuta ghairi, nilikuwa mimi ni mtu ambaye nimepewa matamanio ya wanawake au uwezo wa kutenda tendo la ndoa na wanawake, nguvu ambayo hakupata kupewa mwingine yote kinyume changu mimi. Falamma dakhala alayya Ramadhan, ilipoingia kwangu Ramadhani sasa, dhahartu min imraati, ndio nikatumia hii dhihari ili kupiga marufuku nisimuingilie mke wangu, hata yansalikha Ramadhan, mpaka ishi Ramadhani.
Nisije nikamsogelea mke wangu. Farakan, kwa kuhofia, min an usiba fi lailati, nisije nikapata msiba wa kuingia katika usiku wangu kufanya kitu ambacho atatabau fi dhalika, nitaendelea nacho, hakita achana nacho, ila an yudrikani annaharu, mpaka utaingia mchana. Yani sije kaendelea na kitendo hicho na mke wangu mpaka ikaingia mchana, kwa maana kwamba si kwa maana kuanzia saa 2 mpaka saa alfajiri na mkewe tu, tusende huko. Hii fikiria mwisho mwisho katika wakati eh. Ukaona kwa maswahaba alikuwa pengine wana matamanio sio kwa kawaida ya kibinadamu. Matamanio kweli maswahaba tofauti na wanaume leo, kwa sababu wakati maswahaba hawana tashwishi hizi za kuwapunguzia matamanio. Watu wa leo hawana matamanio sana, kwa sababu akija katika TV anakuta hayo hayo, akija katika mitandao anakuta maneno hayo hayo kijingajinga, yale yanaathiri. Kwa hiyo wale watu wanaishi katika maeneo ambayo hakuna anasa anasa kama hizi, wanakuwa na matamanio makubwa zaidi kuliko wale watu. Na vile vile watu wa kule wao kwa mujibu wa vyakula wanavyokula, na vyakula vile vinaongeza nguvu sana, vinatema matamanio, sababu sio vyakula tunavyokula sisi. Nyinyi mnakula mchele, ubwabwa na hivi, mnahitaji chenga eh. Wenzenu wanakula ada, anakula nini? Wanakula aitwa aishi. Mkwani kuna mkate kule Saudia anaitwa aishi, duara mkubwa, unakwenda hija mnauona mwekundu mwekundu, unapikwa kama vile mofa vile eh. Ule ni mkate ambao kwamba unatumiwa na ngano ya shairi. Naona shairi ina khawasi ndani yake ya kuongeza nguvu. Shairi na kamkuta mtu kule anakula chakula cha mchana mkate mmoja tu ule, wewe na sahani nzima ya ubwabwa huwezi kupambana naye. Mtu anakula mkate mmoja anachukua friji zima mwenzako. Sasa huyu ana matamanio ya mujibu wa sehemu ile kwa kiishi katika wakati wake, lakini pia anasema ana ziada kuliko wenzake wote aliokuwa nao katika wakati. Sasa hapo akaona Ramadhani sasa hii nisije nikazidiwa nikamtamani mke wangu nikamuingilia mpaka ikiwa tena alfajiri naingia na mimi bado sijajitayarisha. Akaamua kuleta dhihar, na wakati huo bado dhihari haijawekewa taratibu katika Uislamu. Akasema, akamwambia mkee, mimi sasa sitakukaribia wewe, manake nakuona kama mamangu eh. Wa ana la aqdiru an anzia, na mimi siwezi kuacha tendo hili. Fabaina hiya takhudumuni, sasa tayari wakati kisha hapa hataki kumsogelea mkewe, baina kwa muda wa kuwa ile mke anihudumia antumikia maskini, idh inkashafat ilayya minha shay'un, kitu katika kiwili chake kilikaa wazi kwangu cha kumpa matamanio mume eh. Fawathabtu alaiha, nikamrukia nikamshika mke wangu nikamwingilia. Falamma asbahtu, nilipopambaukiwa tayari ya asubuhi sasa, nishaona kwamba nishafanya tendo lile, labda kuwa tayari nishafanya dhihari kwamba sitamuingilia mke wangu katika hali hiyo, ikawa imefanya ni kosa kubwa, wakati huo bado hajajua sheria nini. Sasa akasema ghadautu ala qaumi, nikaamka alfajiri mapema kwa wenzangu watu wangu, nikaja nikawafuata, nikamwambia fa akhbartuhum khabari, nikawapa habari zangu zilizotokea baina mimi na mke wangu. Wa qultu lahum, na nikawaambia intaliqu mai, nendeni pamoja na mimi, twendeni sote kwa nani? Ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, twendeni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ukhbirahu biamri, nimwambie jambo langu hili kwamba mimi nimefanya dhihari, lakini baadaye nikamwingilia mke wangu. Faqalu, jamaa wakasema, wallahi la tafal, usifanye, la nafal, hatutafanya hivyo sisi, hatuko tayari kusuhubia na wewe kwenda kwa bwana mtume kwa malalamiko kama haya. Kwa nini? Natakhawafu an yanzila fina Qur'anu, tunashekea, tunachelea, tuna hofu sije kashuka Qur'ani katika kadhia yetu hii na sisi kama tunahusika. Huo mzigo wako utachukua mwenyewe. Au yaqula fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqalatan, au bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yakawa maneno hayo yabqa alaina aruha, ikabaki kwetu sisi aibu yake, tukawa sisi tumeshirikiana wewe katika aibu hii kwa tendo ulilofanya wewe. Walakin, wakamwambia lakini idhhab anta, nenda wewe mwenyewe peke yako kwa bwana mtume, wasna ma bada lak, yafanye ndio kudhihirikia kuyafanya. Ukamweleze bwana mtume kwamba mimi nilikuwa nimefanya dhihari kwa mke wangu kwamba sitamuingilia mke wangu, nikamfananisha na mama yangu, kama vile yote hayo. Fakharajtu, nikatoka, anasema yule bwana, hata ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikaingia kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu khabari, nikampa habari yangu yote, nikamweleza habari yangu. Faqala li, bwana mtume akanambia, anta bidhalika, wewe umefanya hivyo. Faqultu ana bidhalika, ndio ndio fanya hivyo mimi, fanya hivyo. Faqala anta bidhaka, Qala faqala anta bidhaka, akamwambia ndio, naam, akajibu. Qultu naam, ana mimi hapa nilihusika na kesi hiyo. Faqdhi fiya, hapa kuna mabadiliko, kwa nafikiri kwa vitabu vingine iko sawa, lakini kwetu imeandikwa faqdhi fi hukmi llah, faqdhi fiya, yani toa hukumu kwangu mimi, hukumu ya Allah azza wa jalla. Fa ana sabir, mimi nasubiri, sabirun lahu, nasubiri hukumu itakayokuja. Hii kuonyesha imani kubwa ya maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ya watu waliokuwepo katika wakati huo. Anakwenda mwenyewe pale kulalamika na yuko tayari kuambiwa atakavyoambiwa, hafichi. Wa ana sabirun lahu qal. Sasa hapo bwana Mtume akamwambia, hiyo ufumbuzi hapa ni nini? Kwamba ndoa haijavunjika isipokuwa tu huwezi kuruhusiwa kumwingilia mkeo mpaka kwa kafara, yani faini. Haya, faini hii itakayoelezwa, i'tiq raqabatan, acha huru mtumwa. Faqultu fadharabtu safhatan, nikapiga fadharabtu safhatan raqabat, nikapiga yani shingo yangu, mkono wangu kapiga katika shingo langu ile, katika shingo yangu, kwa sababu neno raqaba ni sawa sawa na shingo. Kwa hiyo ingawa natumia hapa alichokusudia ni mtumwa, lakini katika hakika raqaba ni shingo. Anasema nikapiga mkono kwenye shingo yangu, biyadi, kwa mkono wangu. Wa qultu, nikamwambia, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa Allah alikutuma kwa haki ya Rasulullah, ma asbahtu amliku ghaira, sikupambaukiwa, yani sina mpaka asubuhi hii sina isipokuwa shingo yangu hii. Aliposema ghaira, isipokuwa shingo hii yangu, sikapiga shingo yake kapiga kwa mkono, yani shingo lionayo mimi sasa nitajiacha huru mwenyewe vipi? Lakini sina mtumwa kumwacha huru. Qala, bwana mtume akamwambia, kwa vile huna mtumwa basi haya, kwa vile huna mtumwa, fasum shahraini mutatabiaini, funga miezi miwili kwa mfululizo. Miezi tunakusudia ni ile taratibu za Kiislamu. Saa nyingine mwezi unaweza kuwa 29, saa nyingine mwezi 29, saa nyingine mwezi unakuwa 30. Tena haya kama 30 zote basi itakuwa siku 60 kamili hizo. Funga mfululizo, ukiacha siku moja tu au ukikosea katika siku moja itabidi uanze tena mpaka ifike miezi miwili kamili. Qala faqultu ya Rasulullah, nikasema Wala asabani ma asabani illa fi saum, ya Rasulullah, hivi hayo nilipata haya yamenipata katika sababu isiyokuwa hiyo funga. Hiyo funga ndio ilinishinda mpaka mimi nikaamua kusema kwamba sitaki kumkaribia mke wangu, nikamfananisha na mama, baadaye nikafanya hiyo makosa. Kwa hiyo hawezi kufunga huyu. Qala, Bwana Mtume akamwambia fatasaddaq, haya toa sadaqa, yani kafara. Sadaqa ya lazima hiyo ni kafara utoe. Qala qultu, sadaqa yenyewe kama nilivyosema, kutoa chakula kuwapa maskini 60. Nikasema walladhi ba'atha bilhaqi, na hapa kwa Allah alikutuma kwa haki, laqad bitna lailatana, sisi tumelala usiku wetu huu leo, wahshan, hali kwa tuna njaa, ma lana ashana, hatuna chakula cha usiku. Maisha ile kwa kiishi watu, si wenyewe chakula hatuna, nitapata wapi hiyo chakula cha kuweza kutoa iwe ni kafara kwa watu 60? Si wenyewe tumelala na njaa, anasema. Qala, Bwana Mtume akamwambia katika kumsaidia, huyu ndio kiongozi ambaye yuko tayari kuwasaidia raia wake katika kutatua matatizo yao. Bado hala hajakasirika wala hajakunja uso, akamwambia bado kuna njia kusaidia. Idhhab ila sahibi sadaqati Bani Zuraiq, nenda kwa yule anayesimamia zaka ya kabila Bani Zuraiq, wanaoleta zaka wao, ambayo yeye ni msimamizi wao, wale wana zaka, nenda kule. Faqul lahu, mwambie, falyadfa'ha ilaika, hiyo zaka hiyo atoe akupe wewe. Wewe una haki kupewa zaka, maskini hata fakiri upewe zaka. Kisha ukishapata zaka hiyo, faat'im anka minha wasaqan, kisha utanini hii utatoa katika chakula hicho hiyo kafara iliyoambiwa. Wasaka ni mikidari ya chombo kama vile kanda la tende ambalo lilikuwa chakula kinaweza kuwa pishi 60 ndani yake. Hii ndio wasaqan. Anasema wasaqan min tamrin, wape 60 miskini. Thumma sta'in bisairihi, kisha baadaye kitakachobaki jisaidie wewe, alaika wa ala iyalika, kwako wewe na wanao. Toa ile kafara ulioambiwa ya lazima, na kitakachobaki tumia wewe. Huyu ndio mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, kiongozi wa dola alionyesha dola ya uadilifu, kamsaidia katika tatizo lake namna kupata msaada, na alipata msaada kama huu msaada utatoa kulipa hiyo kafara, kitakachobaki kula wewe. Qala faraja'tu, nikarejea, anasema faraja'tu ila qaumi, kwa wale watu wangu waliokataa kunipeleka wale. Faqultu, nikawaambia, wajadtu indakum adhiqa, kwenu nimepata dhiki tu kama ni majibu yenu mlionipa. Wasua rai, na rai mbaya, nimekuambieni twendeni kwa Bwana Mtume, nikamhadithia, nyinyi mmekataa. Sikupata kwenu jambo zuri, isipokuwa nimepata matatizo tu ya kwamba rai mbaya mlionipa, mkataka mimi nije peke yangu, mkaogopa kwamba kutatokea aibu na hivi. Lakini wajadtu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikakuta kwa Bwana Mtume nikapata nini? Rai ambayo ndani yake asaata wal baraka, kuna ukunjufu na baraka. Huoni pia nipata chakula pamoja na kuwa nilikuwa maskini sina chakula. Waqala waqad amara li bisadaqatikum, kaniamrisha mimi kwamba nipokee sadaka yenu, mtoe sadaka mpe mimi. Na kumbe hawa jamaa leo aliokuwa nao katika Bani Zuraiq hao. Kwa hiyo fadfa'uha ilayya, ni itoeni zaka mnipe mimi, nende nikalipe kafara, kitakachobaki nichukue mimi. Fadafa'uha ilayhi, wakatoa ile zaka kumpa yeye, akaenda akalipa fidia, kuonyesha akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yaonyesha ukubwa wa nini? Ukubwa wa kosa hili la kumfananisha mkeo na mama. Mama achezewi. Swala la mke na mama ni mbali, sio kujisemea maneno ya ovyo ovyo.
Naam, kidogo some hadithi hii.
وعن سلمة بن صخر عن النبي صلى الله عليه وسلم في المظاهر يواقع قبل أن يكفر، قال: كفارة واحدة. رواه ابن ماجه والترمذي. عن أبي سلمة سلمة بن صخر.
Tuendelee na hadithi ya 3399. Ni yale yale, lakini kutokana na tofauti baadhi ya vitu kwa mujibu wa riwaya. Wa an Abi Salamata an Salamata bin Sakhr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'tahu miktalan fihi, yani kampa chombo ambacho kwamba ndani yake kuna imeruka lakini yeye hakuruka, huyu hakuruka. Haya, an Salamata bin Sakhr ani nabii sallallahu alayhi wasallam fil mudahir, kazungumza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika kesi ya mtu aliyofanya dhihar, kumfananisha mkewe na mamake. Yuwaqi'u qabla an yukaffira, yatakiwa atoe nini? Atoe mtu ambaye kwamba yeye kamwingilia mke kabla hajatoa kafara. Salama bin Sakhr anazungumzia kesi ya mtu ambaye kafanya kosa ya dhihari, kisha yuwaqi'u akawa mwingilia mkewe, kamwingilia mkewe kabla an yukaffira, kabla nini hajatoa ile kafara. Manake yeye kafanya hivyo, kisha akaambiwa pana kafara, kisha akafanya tendo kabla hata kafara hajatoa. Si ulikuwa uruhusiwe utoe kafara ndio uruhusiwe kumwingilia mkeo? Lakini yeye hata hajawahi kutoa kafara akamwingilia mke. Sasa hukumu yake nini? Qala, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kafaratu wahida, ni ile kafara moja tu, ile ile iliyoambiwa ulipe, kama ni mtumwa, kama ni chakula, ni hivyo hivyo, japo ushakosea. Kwa hiyo yaangaliwa kesi ile ya kwanza tu, lakini tu utakuwa umepata dhambi kwa sababu umekhalifu amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ikrimata an Ibn Abbas anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhahara min imra'atihi fawaqa alayhi. Hii pia vile vile mtu fulani alikuja kwa bwana Mtume tena, nimeruka tena. Hii ndio Abi Salama, An Abi Salama an Salama bin Sakhr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ndio a'tahu miktalan, kampa chombo kile kama vile kanda la tende, ndani yake pana pishi 15 ndio ukubwa wake. Faqala at'imuhu 60 miskin, akamwambia anenda katoe chakula hiyo kafara, wape chakula maskini 60. Wadhalika likulli miskini mudu, kila maskini mmoja nampa kibaba kimoja. Uislamu unasisitiza mara nyingi sana katika mambo ya kafara kama hivi na mambo mengineyo, iwe adhabu yake ni kutoa chakula, kutoa chakula kama katika kiapo yatakiwa utoe chakula, kama utaona chakula, hauna chakula ndio ufunge. Imewekwa funga nyuma, chakula kiwe mbele, kwa sababu chakula kina maslaha kwa watu, watu wanafaidika na chakula kile. Hizi adhabu zinazotolewa ni maslaha kwa Waislamu, isipokuwa huyu kwanza kaambiwa afunge kwanza, kwa sababu kosa lake kubwa sana. Lakini hata hivyo akiwa hakufanya, yani hakuweza kufunga, basi anaambiwa atoe chakula. Kama hakuweza kutoa chakula mpaka akafa, katika mirathi yake ile atakapo watakuja, kama si katika mirathi au atakapokuwa wanawe watakuwa na dhima juu yao, baba anadaiwa, wachangishani wafanyeje, lakini naona sisi siku hizi pakiwa pana maziko hapa, watu wanaulizana, jamani, hadhirina, huyu ndugu yetu huyu alikuwa ni mfanya biashara, anakwenda huko arudi huko, sasa mwenye madeni aseme anachodaiwa aje huyu mrithi wake ampe, au kama yeye anadai aje atapewa. Na tunazungumzia madeni ya pesa tu, madeni ya Mwenyezi Mungu tunasahau. Hatuulizi jamani, yule wafariki alikuwa naye hali yake ana uwezo, katoa zaka, alikuwa akitoa zaka au anadaiwa zaka, kwanza itolewe zaka. Hayasemi kwa sababu anajua haki zile za mirathi itapungua katika sehemu yao watakayorithi. Wako wanaona mbali kweli. Hey. Au jamani, huyu alikuwa Kaji tajiri hajenda hija na uwezo wa kwenda hija nao, hapana. Kwanza itolewe sehemu, itolewe sehemu katika ile mirathi hiyo, deni la huyu simsema anayedai. Sasa wewe unataka anayedai wanadamu tu, Allah anachodai humpi, unamuonea Allah eh? Utoe kwanza sehemu ambayo kwamba atakiwa atoe kwa ajili ya kwenda hija, alafu ndio yaangaliwe mengine. Haiwezi karithiwa mali mpaka kwanza haki za Allah zitangulizwe. Na hapa hivyo hivyo, ikiwa kwa mfano kafanya dhihari, jamani, huyu bwana kafariki hapa, lakini mwenye kosa hapa lote, baba kafanya dhihari hakulipa, itolewe kwanza chakula cha maskini. Haki ya watu hicho, maskini 60 wanadai, kila mmoja kibaba bwana, wanakwenda kuukalia wewe upate kurithi mali vipi? Ndio hapa anasema kwamba faqad dhahara min imraati fawaqa alayha, akamwingilia. Faqala ya Rasulullah inni dhahartu min imraati, mimi nilifanya dhihari na mke wangu. Fawaqa'tu alayha, nikamwingilia kabla an ukafira, kabla sijatoa kafara. Qala ma hamalaka ala dhalika yarhamuka Allah, jambo gani lilokufanya wewe ufanye hivyo? Bwana Mtume anamuuliza sahaba wake kwa kesi aliyokuja nayo. Angalia kazi upole Bwana Mtume swalla salam, kafanya kosa kubwa la dhihari tumesema, lakini hakuhamaki Bwana Mtume, hakuhamaki, akakunja uso na hivyo akamfokea mtu, hapana, akafanya kimakosa tena na kumwombea dua yarhamuka Allah. Hizi akhlaqi zake Bwana Mtume swalla salam. Mtu kaja na kesi, mtu umekuta na kesi, umekuta mtu anakosa, mwelekeze. Sasa unakuja na ukali na hivi, nilivyofanya bwana sivyo, utaratibu ni hivi ni hivi, acha. Inshallah kwa baraka ya kauli yako ataacha. Unakuja mkali kweli kweli, fanya wewe kama wewe hukosei, kumbe wewe ndio makosa makubwa zaidi kuliko yeye. Hii ni tanatu katika dini, ni tanatu katika dini. Kwa hiyo angalia akhlaq za Bwana Mtume, kisha mwambia yarhamuka Allah. Utaratibu huu mpaka leo kwa baadhi ya nchi za Kiarabu, baadhi ya Waarabu ukizungumza naye kidogo anakuambia dua, aiwa yarhamuka Allah, barakallahu fik, jazakallahu khair, lakini usimwambie samahaka Allah, itakuwa umekosea, itakuwa sasa unafanya kama yeye kakosea. Nilipokuwa na Saudia mara ya kwanza pale kufika Riyadh pale, nikamkuta mkuu wa migration, nikamzungumzia mimi mgeni mwanafunzi nimekuja, mimi na matatizo ya pasipoti yangu, visa imeisha na hivi. Akanambia barakallahu fik, jazakallahu khair. Sasa mimi sijui ada yao, akasema shukran hadaka Allah. Haitaki mwambie hadaka Allah bwana, mwambie shukran atala Allah umrak, au sio? Mwambie hadaka Allah, yani unamwambia hidayah, huo haitakiwi ujue maneno ya kusema. Kwa hiyo hapo uona bwana Mtume akamwambia yarhamuka Allah, hakumwambia hadaka Allah, nika tena kakosa huyu. Hizi akhlaqi zake bwana Mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia yarhamuka Allah, kwa nini ukafanya hivyo? Qala raaitu khalkhalaha, nimeona kikuku chake, fi dhawi alqamar, yani katika mapambo wanayovaa wanawake, hasa katika kuwa mwangaza wa mwezi ulipokuwa mkali na kile na ile kikuku au bangili aliyovaa tupapacho pale. Vitu hivi anavyovaa mwanamke vya mapambo vinampa shauku mume kwa mkewe. Naona kwa wale watu ambao kwamba wale wenye matamanio ambao hawatumii mitandao, wale matamanio yao makubwa yale ne. Ama hao watu mitandao wasikiri hata aone nini bado kabisa bado kabisa. Unaona bwana. Sasa alipoona vile akamtamani mkewe, asema nikaona hivi nikamtamani mke wangu. Sasa bwana Mtume akamwambia basi haya, lakini fala taqrabaha, siku nyingine usimkaribie, hata tafala ma amaraka Allah, mpaka ufanye lile alilokuamrisha Allah, la kwamba nini, utoe kafara. Rawahu al-khamsa illa Ahmad wa sahahu Tirmidhi. Hapa anasema Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, anatia fiqhi hapa, anatia fiqhi, anasema wa huwa hujjatun fi tahrimi al-wat'i qabla at-takfir. Maneno haya ni haramu, yani ikiwa wewe juu yako kafara usimwingilie mke mpaka kwanza utoe kafara. Unaona bilituami wa ghairi, yani ikiwa ni kafara ya chakula au yote. Rawahu aidan an-Nasai an Ikrama mursala. Waqala fihi, akaendelea.
Bwana Mtume kumpa nasaha akamwambia, fa'tazilha, jitenge naye huyo mkeo, hata takdhia ma alaika, mpaka ukamilishe ile kwa juu yako katika ile kafara. Wa huwa hujjatun, na hii pia anatia vitu hapa Al-Majd bin Taymiyyah fiqhi, na hiyo ni hoja kuonyesha kwamba ailizungumzia, kuonyesha kwamba hiyo ni hoja kwamba fi thubuti kafarati dhihari fi dhimma, yani dhimma yake jukumu lile la kafara bado liko linahusika, hata akifa itabidi watoto mlipe kafara ile, msigawane zaka kwanza. Kwa hiyo hii katika sehemu ambazo kwamba inatakiwa yaangaliwe sana katika haki ya nani, ya mtu anapokufa, sio madeni haya hela tu, madeni haya yengine ya haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wanadai maskini bwana, kwanza huyu hai mwenyewe kishakufa hawezi kaambiwa afunge siku 60, kitakachobaki ni nini? Chakula. Maskini 60 si msaada mdogo, kila mmoja kupewa kibali. Wewe njoo kwa baada ya swala subuhi, njoo kwetu kuangalia uswali, uangalie watu wanavyopangana foleni kule, kwa sababu mkate shilingi 500 tu, mtu anatoka Gongo la Mboto, mama maskini namuonea huruma kimuona, kwa sababu ya mkate 500 tu wanapanga foleni, ili kashapewa wewe naondoka. Na wakati mwingine wanagombana watu kwa sababu mkate mmoja wa shilingi 500 au wa shilingi 1000 tuseme. Wewe dhima unaona kukaa nayo bwana mpaka wanakufa, alafu nyinyi mnakuja mnarithi vitu vya watu, haiwezekani. Hiyo ni haki. Kwa hiyo dhima juu yake huyo alikuwa yuko hai ya baba, kama ilivyokuwa hija juu yake yeye na zaka juu yake yeye alikuwa yuko hai kabla hajagawana mirathi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wasahbihi wallahu a'lam.